Yakasema Daudi aendewe. Wale ndugu zake ndio waliomwendea Daudi, wakamwendea kule alikuwa anachunga kondoo, wakamwambia Daudi, unaitwa, nabii anakuita. Kuna watu ambao walisahaulika ushago, wakasahaulika na watu wao, yani wanakaanga Nairobi, hakuna mtu anawakumbuka. Wanakaanga Nairobi, hakuna mtu anashughulika na wao. Hata wakipatwa na shida hawajui ni nani atawasaidia, maana wazazi waliwasahau, watu wako waliwasahau, ndugu zako waliwasahau. Lakini nimeleta habari njema, Bwana anakwenda kukukumbuka. Walimwangalia Daudi kwa mtazamo wa nje, wakaona Daudi hawezi akasaidia, wakaona Daudi hawezi chochote, wakaona Daudi yeye ni kijana mdogo, lakini kumbe yule kijana mdogo ndiye Mungu alikuwa amependezwa na yeye. Yule kijana mdogo Daudi ndiye Mungu alikuwa amependezwa na yeye. Yese akipendelea kina Eliabu, na yeye Mungu akampendelea Daudi. Kuna watu walipendelewa na wazazi wao, Mungu anakwenda kukupendelea. God bless you. Mungu abariki kazi yako katika jina la Yesu. Daudi akapendelewa na Mungu, ndugu zake wakapendelewa na babao, lakini Mungu akampendelea Daudi. Maandiko inasema ya kwamba Mungu alipotumana ilibidi Daudi aendewe kule ambapo alikuwa amesahaulika, ilibidi Daudi aendewe. Maandiko inasema Daudi akaendewa. Daudi alipofika, maandiko inasema nabii akasema, tazama kijana mdogo mwenye sura nzuri anakuja, Masihi wa Mungu anakuja, mchaguliwa wa Mungu anakuja. Sikiliza nikwambie, mafuta imekataa ndugu zake, lakini nabii alipoinua mafuta juu ya kichwa cha Daudi, maandiko inasema ya kwamba ile mafuta ikamwagika, ile mafuta ikatiririka juu ya kichwa cha Daudi. Mafuta imekataa kina Eliabu, mafuta imekataa kina Eliabu, lakini ikamkubali Daudi. Kwa macho ya mwili Daudi alionekana hafai, kwa macho ya mwili Daudi alionekana hawezi chochote, lakini yeye ndiye aliyekubaliwa na mafuta ya ufalme. Yeye ndiye aliyepata kibali machoni pa Bwana. Kuna mtu jioni ya leo anakwenda kupata kibali. Kuna mtu jioni ya leo anakwenda kupata kibali machoni pa Bwana. Waliokukataa wakakutenga, waliokutupa na wakasahau na wewe, leo Mungu anakwenda kukukumbuka. Leo mbingu inakwenda kukukumbuka kama vile Mungu alikumbuka Daudi, kama vile Mungu alikumbuka Daudi. Wanavyoangalia wanadamu, si vile Mungu anaangalia. Walipomwangalia Daudi wakampuuza, wakampuuza, maana hawakuwa wameona akipigana vita popote, lakini kumbe kule porini alikuwa anakabiliana na simba. Oh Jesus. May the Lord remember you today. Bwana kukumbuke leo. Bwana kumbuke ile biashara yako. Bwana kumbuke hiyo ndoa yako. Bwana kumbuke hao watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Mahali waliposahaulika.